Katibu mkuu wa muungano wa wahudumu wa afya nchini Seth Panyako anapendekeza serikali kuu kugharamia malipo ya SHA kwa wajane, wazee wa mitaa na wasiojiweza katika jamii. Akihutubia wakazi wa Shirugu, eneo bunge la Malava, Panyako anasema masharti yaliyowekwa ni mzigo mzito kwa wahusika kujiandikisha na bima hiyo ya afya ya kitaifa. Aidha, anahoji kwamba wazee wa nyumba kumi hawafai kulipia bima hiyo kwani wanaihudumia serikali bila malipo yoyote.
Nini shilingi 300. Kuna mtu hapa analipa 300? Kuna mtu analipa 300? Huo ni ukora, si ukora? Ukora si ukora? Tukakuja hapa tukawaambia katika taifa ya Kenya na katika serikali ya Kenya hakuna Mkenya atalala kifikiria mama yangu yuko wapi, baba yangu yuko wapi, mtoto wangu yuko wapi, kwa sababu walikuwa wanaua Wakenya wakipeleka wapi? Yala. Tulisema hiyo mambo itaisha. Wanaua watoto wetu, hawaui. Wanaua, hawaui. Hao ni wauaji, si wauaji? Mnataka kuweka serikali ya wauaji ama serikali ya kutetea wananchi? Kwa hivyo tunaambia rais, hawa wamama ni wajane, hawa malikuru, hawa area elders ambao hawana kazi, inatakana SHA iwe free kwao. Au namna gani? SHA iwe free kwa mama wajane, si ndio?